Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, na naanza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Membe aumiza vichwa vigogo CCM, wahofia dhamira yake ya kutaka uraisi. Watiania uraisi wa Zanzibar wafikia 19, wagombea 15 kutoka CCM, wanne Chadema. Lakini Bavicha isambaratisha CCM Lindi na Mtwara. Watakaosababisha vurugu uchaguzi mkuu kukiona. TAKUKURU ya okoa milioni 46 za walimu wastaafu. Katika michezo, Yanga Azam wasogeza shangwe Msimbazi. Seven hawajaza sumu nyota Simba. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru, panga lanolewa kwa walioanza kujipitisha, lakini JPM amrudishia kiwanja bibi aliyetaabika miaka 25. Lakini maaskofu wataka vijana wachangamkie uongozi. Katika michezo, Yanga Azam za rahisisha ubingwa kwenda Simba. Kagere ampa tano Boko. Gazeti la Majira, makamanda wa TAKUKURU mikoani wakabidhiwa rungu, lakini Rais Shein, tupo imara, hatutavumilia watakaokiuka taratibu. Katika michezo, Yanga Azam zashindwa kutambiana taifa, Simba ya tamba kuendeleza moto Mbeya. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Habari Leo, Magufuli aitendea haki sekta ya elimu, TAKUKURU yapewa rungu uchaguzi mkuu, Dedi Kilosa wenzake mbaroni kwa kuuza ardhi. Lakini katika michezo, Yanga Azam vita nafasi ya pili, Ndemla Kichuya mlipili wa mkuna kocha 7. Lakini Klopp ampongeza Rashford. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi lenyewe linatuambia Chadema yakoleza moto urais Zanzibar, ni baada ya makada watatu kutia nia, mwingine CCM ajitosa, sasa afikia 15. Mjadala wa bunge 21 kujiondoa kafu. Lakini habari nyingine inasema ni kuhusiana na fuso la ua watu wawili Mwanza. Hili ni gazeti la Mwananchi. Katika michezo, Yanga Azam zaibeba Simba, vibonde ligi kuu wapigia hesabu playoff. Lakini katika gazeti la Nipashe, Membe asubiria kamati kuu CCM, ataka kuwekwa wazi uamuzi wa kumfukuza. Lakini msajili atia neno vyama kushirikiana uchaguzi mkuu. CCM afikia 15 urais Zanzibar, watatu Chadema. Waadhiri waibua siri chanzo cha rushwa ya ngono. Yanga Azam zaibeba Simba, 7 kubariki ubingwa Mbeya. Gazeti la Mtanzania, waziri mkuu afichua rushwa mpya uchaguzi. Atoa maagizo mazito kwa makamanda wa TAKUKURU. Magufuli ateua madc wawili. Lakini hatutaruhusu vurugu uchaguzi mkuu. Yanga yashindwa kulipa kisasi, Matola tunakwenda kutangaza ubingwa Mbeya. Katika gazeti la Mwanaspoti ambalo nahitimisha nalo linasema 8 tu Simba wana wa kimataifa, Yanga Azam wawaisha tiketi wenyewe, show yao ya taifa yamaliza kila kitu. Beno kocha Simba wachenjiana. Lakini pressure Mane ya Kigoma anageuzwa chambo cha Mbappe. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo.